Naam, kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania ni matangazo ya moja kwa moja na tupo hapa kwa ajili ya mahojiano maalum na mwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii pale Zanzibar ambaye tunaenda kuzungumza naye baadhi ya mambo ya msingi ambayo amekuja nayo. Nina imani unataka kufahamu ni nini hasa ametuletea na atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia atasema kwenye hicho kitu ambacho anacho leo ni nini hasa anaenda kukigusia ama kwa nini tupo hapa leo kuweza kuizungumzia hicho. Kwa hiyo yeye ana kila kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Mimi naitwa Gadmuya, nyuma ya kamera yupo Roy Khan ambaye ataenda kusababisha kila kitu ukione kwa uzuri kabisa. Kwanza karibu sana.
Asante, nashukuru.
Habari ya Zanzibar?
Zanzibar ni kwema, shwari kabisa, tunawakaribisha sana, kazi zinakwenda vizuri.
Ndio. Kazi zinaenda vizuri kabisa. Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, karibu sana, jitambulishe, lakini pia leo upo hapa kwa nafasi ipi? Karibu sana.
Nashukuru mwenyekiti.
Ndio.
Naitwa Sheha Kombo Hamadi, natokea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wizara kwa kipindi hiki cha miezi miwili inaendelea na kampeni maalum ambayo inafahamika kwa jina la Mtoto Mboni Yangu.
Ndio.
Na hii kampeni imeundiwa kamati maalum ambayo kamati inaongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, ambaye anaiongoza hiyo kamati.
Ndio.
Lakini pia tukio hili linatekelezwa kwa ushirikiano mkubwa sana na wa karibu na taasisi maarufu ambayo tunaifahamu ni taasisi ya Ndoto Ajira, ambapo kwa upande wa makamu mwenyekiti ni mkurugenzi wa hiyo taasisi, ambapo na kwa upande wangu mimi nikiwa ni kama mtumishi wa wizara nimepata fursa ya kuwa ni mjumbe wa kamati hiyo ya uratibu wa kampeni ya Mtoto Mboni Yangu.
Mtoto Mboni Yangu. Nini ili wazo limetoka wapi na nini lengo la hii kampeni?
Asante ndugu mtangazaji, tukisema Mtoto Mboni Yangu ni kampeni ya kitaifa ambayo imeandaliwa Zanzibar, na hii kampeni inadhamiria kuja kutokomeza vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake, watu wazima na watoto, kwa sababu ikiwa ni kundi mahususi.
Ndio.
Na kupitia hii kampeni tulisema kwamba tuhakikishe kwamba hakuna ambaye tunamwacha nyuma. Kwa kuwa hakuna ambaye tunamwacha nyuma, imelenga kupita Zanzibar nzima, na kabla ya kupita ngazi ya mkoa, wilaya, jimbo, shehia, tumesema kwamba tunaanza na wadau wetu muhimu, tunapita kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Na kiujumla hii kampeni tunakumbuka kwamba ilizinduliwa tarehe 25 mwezi wa 10, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto alizungumza nanyi wanahabari na alizungumza na umma wa Tanzania wote kutambulisha juu ya kampeni hii.
Ndio. Ya kampeni hii.
Na kupitia kampeni hii tunasema kwamba tutakuwa tuna shughuli mbalimbali ikiwemo hii ambayo tunaendelea nayo ya uelimishaji, lakini pia tutakuwa tuna tukio kubwa ambalo tutaliita ni tukio la resi ama marathon, ambazo hizi resi ama marathon ni tukio litakalowashirikisha Watanzania na wananchi wote ama mtu yoyote alipo duniani. Na tukio hili linategemewa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024, na eneo ambalo itakuwa tunahitimishia resi zetu ama marathon yetu itakuwa ni pale mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, ambapo tutalifanyia tukio hili ndani ya uwanja wa Maustung. Sasa nje ya hii marathon, kwenye kampeni hii tutakuwa tuna special programu ambazo zitatuwezesha kuwafikia wanajamii, ikihusisha huu mchango ambao mnaendelea kutoa na habari, lakini pia tutaanza mkoa mmoja baada ya mwingine kuanza kukaa na kamati za ulinzi na usalama za mikoa, za wilaya, makundi mbalimbali, na hatimaye kuandaa mpango kazi wa kila mkoa ambao mwisho wa siku utatekelezwa kwa dhamira ya kufikia lengo la hii kampeni.
Baada ya mwingine. Ndio.
Sasa kwa upande wa chimbuko, kwa sababu mwenyekiti ulitusisitiza kwamba napo tusisahau ya kwamba kwa jumla tunafahamu kwamba kuna tatizo Tanzania yetu inakabiliwa nalo, na tatizo lenyewe ni ukosefu wa maadili kwa ujumla wake.
Source. Ni muhimu sana. Ndio.
Na katika ukosefu wa maadili unagusia nyanja nyingi, ikihusisha vitendo vya ukatili na udhalilishaji, ambapo mhusika wa aina yoyote hawezi kufanya wakati ambapo atakuwa anaendelea kuwa na maadili sahihi.
Ndio.
Sasa kwa kuwa kuna hivi vitendo navyo moja kwa moja vinagusa eneo muhimu la ukiukaji wa maadili, maana yake moja kwa moja tukasema kwamba hapa Ukichukua kwa mfano takwimu za matukio ya mwaka 2023 kule Zanzibar, ambapo tunaambiwa kwamba kupitia ofisi ya takwimu ya taifa upande wa Zanzibar walibainisha kwamba kuna jumla ya matukio 1954 ambayo yameripotiwa Kwa mwaka mmoja.
kwa mwaka mmoja.
Na kati ya haya matukio yalipelekea watu 1959 kuwa ni wahanga. Maana yake matukio haya yalipelekea kundi kubwa la wahanga. Lakini kati ya hao wahanga tunaona kwamba kulikuwa kuna takribani watoto 1639 ambao moja kwa moja waliguswa na yale matukio na walikuwa ni wahanga, ikiwa ni sawa na asilimia 83.7 ya wahanga wote.
Ndio.
Baada ya kuona haya matukio, kwa upande wetu pamoja na taasisi hii ambayo inafahamika kwa jina la Ndoto Ajira, lakini pia na kwa kuhakikisha kwamba miaka 4 ya Dr. Mwinyi tunazidi kuinogesha, kwa sababu kuna mafanikio makubwa katika kudhibiti hivi vitendo kupitia uongozi wa Dr.
Ndio.
Mwinyi. Lakini tukakaa tukasema kwamba tatizo ni nini kati yetu wizara pamoja na taasisi ya Ndoto Ajira. Na hatimaye hapo tukaweza kubaini kwamba tukiangalia mfumo wa juu wa udhibiti wa hivi vitendo uko vizuri sana. Ukiangalia sekta ya uchunguzi tunapongeza, wapo vizuri sana.
Ndio.
Wana coordination nzuri. Ukiangalia sekta ya mashtaka iko vizuri, mahakama iko vizuri. Lakini tulipoangalia kwa namna moja ama nyingine, ukianza katika ngazi ya mkoa kuja wilaya kuja shehia, hakuna coordination ambayo tunaiona moja kwa moja.
Ndio.
Lakini pia ukizingatia matukio yenyewe kwa namna moja ama nyingine yanawagusa kwa kiasi kikubwa na yanawalenga watoto na ndio wahanga wakuu. Kwa hali moja kwa moja tukaona kwamba ni vyema tukaja na kampeni ambayo itatushusha chini zaidi katika kufanyia kazi hili tatizo, lakini pia itakuwa inagusa lile kundi ambalo ni wahanga zaidi. Tutagusa na makundi mengine, lakini lile kundi ambalo ni wahanga zaidi hatuwezi kuacha nyuma, lazima tuwape kipaumbele kupitia hii kampeni.
Ndio.
Lakini pia hii kampeni itakwenda kuboresha ama kuunganisha pamoja kati ya hizi jitihada ambazo zinachukuliwa ngazi ya taifa na hizi ngazi za mikoa.
Za mikoa.
Sasa kiujumla ni kwamba kampeni hii inadhamiria kuhakikisha kwamba tunatokomeza haya matukio, lakini pia tunakijenga kizazi chenye maadili ambacho kitakuwa salama dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Matokeo, kwa sababu kila jambo huwa tunatarajia matokeo yaliyo mazuri, na kama walivyosema kwamba lengo ni kutokomeza masuala ya ukatili kwa watoto wa kesho, na ndio maana hata jina pia nimelipenda kwamba mtoto mboni yangu, ina maana kubwa sana. Lakini tukigusia sasa hatua ambazo zitachukuliwa ama njia gani ambazo zitachukuliwa, kwa sababu tumetengeneza kitu kizuri, lakini ni utaratibu gani sasa tunaenda kumwokoa huyu mtoto? Tunaenda kuepusha ukatili. Ukatili huu tunaenda kuepusha katika ngazi ya familia. Kuna watoto ambao wanaishi mitaani. Tumepanga vipi kwa upande huo? Karibu sana.
Asante, nashukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Kwanza tunategemea kwamba hii kampeni itakuwa na matokeo mazuri na makubwa, na ile kiu yetu ya kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 10 ya Dr. Mwinyi, mimi sisemi mitano, nasema 10, tunatokomeza na kusahau kabisa hivi vitendo.
10,
Na kupitia hii kampeni tunasema kwamba tutakuwa tuna mpango kazi wa mkoa.
Ndio.
Ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya itakwenda kusimamia, na hatimaye tukimaliza kuanzisha hii mipango kazi, sisi kama wizara, kama serikali tutakuwa nyuma ya hiyo mipango katika kuifanyia M&E ama ufuatiliaji na tathmini katika utekelezaji wa hii mipango ambayo tutaianzisha kupitia hii kampeni. Lakini pia hii kampeni inakwenda kukataa tatizo kubwa ambalo tunalihisi kama linajitokeza. Kuna tatizo ambalo linapelekea vijana wetu kuathirika kisaikolojia na baadhi ya wakati kupoteza matumaini yao, njozi zao za kimaisha wakikumbwa na haya matukio.
Matatizo.
Sasa sisi kupitia hii kampeni tunahakikisha kwamba tunakwenda kuungana, kwa sababu mtoto ni mboni yangu, tunajua, au sio?
Kweli kabisa.
Wakati ambapo mtoto kakutwa na tukio kwenye familia, hata baba hafanyi kazi vizuri.
Kweli.
Lakini pia mama ile kula atahisi kama chakula kinamdisturb.
Kwa sababu tunajua mboni ni nini katika maisha ya kawaida. Kwa hali hiyo, hawa wahanga wa haya matukio wanaishi na familia zao. Licha ya kuwa kuna msaada wa kisaikolojia ambao wanapatiwa na vyombo vyetu, ambapo ikihusisha idara ya ustawi wa jamii, idara ya jinsia kule Zanzibar, zinawapatia msaada wa kisaikolojia. Sasa huu msaada wa kisaikolojia unatolewa kwa muda ambao watakuwa wapo kwenye movement ya kushughulika na zile kesi nini na mazingira mengineyo. Lakini kutakuwa kuna muda mkubwa kipindi cha kesi na baada ya kesi mtoto anaishi na familia. Kwa hali hiyo, wazazi wa watoto kama wale ambao wamekumbana na masahibu ya aina hiyo, tutahakikisha kwamba tunawajengea mazingira rafiki ili kuishi na kumweka mtoto katika mazingira ambayo yatakuwa moja kwa moja hayawezi kumsababisha akahisi kukata tamaa. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kumjenga mtoto kupitia PSS unit ama ile section ya msaada wa kisaikolojia. Lakini pia tutakuwa tuna mabalozi wetu ambao ni wanafamilia moja kwa moja katika familia watakaowasaidia wale watoto, na hatimaye tunategemea kwamba tutafikia lengo vizuri.
Ndio.
Lakini pia kupitia kampeni yetu ya Mtoto Mboni Yangu tunategemea kwamba kutwisti, licha ya kutwisti ngazi ya wilaya na mkoa, kwamba kule kwetu kuna utawala wa shehia na shehia ndio kila kitu, hata matukio ambayo yanaripotiwa yanafanyika kwenye zile shehia.
Ndio.
Kwa hiyo tunahisi kwamba iwapo kwamba tutakuwa active katika shehia, moja kwa moja tutakuwa ni wadhibiti wazuri, kwa sababu ukiangalia siku za weekend watoto wanavyokwenda fukweni, muda ambao wanakaa sio rafiki. Kwa hiyo moja kwa moja kamati za shehia zikijipanga vizuri, atakwenda kustarehe beach muda salama.
Ndio.
Lakini pia muda ambao utakuwa ni hatarishi hatokaa eneo lile.
Maana yake mnaweka mikakati ambayo itaenda kudhibiti. Okay.
Lakini pia kama kuna haya mambo ambayo ofisi ya takwimu ina ripoti kwamba nyumba za majirani ambao sio waaminifu, wanawarubuni watoto kuwafanyia hayo matukio, vichaka, maboma, maana yake yote hayo tunakwenda kushirikiana na kamati za shehia kuondosha hayo mazingira hatarishi.
Ndiyo.
Lakini pia kupitia hii kampeni tunakwenda kuzidisha kasi ya uelewa wa kila mwananchi kwamba aelewe ni mazingira yepi hatarishi na ni mazingira yepi ya kujikinga, na ikijitokeza tatizo wapi atumie njia zipi za kuweza kuripoti tatizo ili hatua ziweze kuchukuliwa na hatimaye kuweza kudhibiti hivi vitendo. Sasa kwa jumla tunategemea kwamba tukishamaliza muda wa utekelezaji wa kampeni, itakuwa ni muda wa kuanza kusimamia mikakati ambayo imeanzishwa kupitia hii kampeni ambayo itakuwa inaijenga jamii ya Zanzibar yenye maadili, lakini pia isiyo na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Ndio. Na hapo kwenye mikakati ndo nilikuwa nakuja kwamba umetaja marathon peke yake, na lakini kwa kiasi ambacho niliona Mheshimiwa Waziri amekisema zaidi ya milioni 650 ambazo zinahitajika. Mikakati gani ambayo mmejiwekea sasa ambayo inaenda kutekeleza hii tukio ambalo mnaenda kulifanya ambalo itakuwa ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja?
Asante, nashukuru mwenyekiti. Ni kweli programu yetu ili iweze kutekelezeka inahitaji fedha, na bila ya fedha haiwezi kukamilika.
Ndio.
Kwa hatua ya kwanza tunashukuru kwamba hii programu kila ambapo inawasilishwa tunapata upokeaji mzuri na unatupa faraja, na kwa namna moja ama nyingine inaweza kutekelezeka, kwa sababu kundi la kwanza ambalo tunalikubali na tunalipa heshima sana na limetutoa mbali hata kutufikisha hapa ni nyinyi wanahabari. Wenyewe moja kwa moja mmekuwa ni sehemu ya wadhamini ambao mmesema kwamba sisi tukiwa ni wanahabari tunajitolea bure kuhakikisha kwamba mnaifikia jamii ipasavyo. Kwa hali hiyo ni hatua moja ya kuweza kuzipata zile fedha ambazo tunategemea kuzitumia. Lakini pia kuna hili tukio ambalo tumelizungumza mwenyekiti pamoja na mimi mwasilishaji juu ya marathon.
Ndiyo.
Sasa miongoni mwa mbinu ambazo ziliweza kubuniwa na kuonekana kwamba inaweza kusaidia kila Mtanzania, binadamu yoyote kuweza kushiriki na kufadhili hili tukio letu au hii kampeni yetu ni kutumia hizi mbio za marathon. Mbio za marathon zimeandaliwa kwa dhamira ya kuwezesha uchangiaji wa hiyo milioni 650 iweze kupatikana kwa urahisi. Ambapo kupitia hii marathon mimi kama ni mjumbe wa kamati ya uratibu wa hii kampeni, lakini pia na wewe kama ni mwanahabari, sote tunaweza tuka Tukadhamini tukafadhili kwa kununua t-shirt ambapo tutalipia gharama ya 30,000.
Kuchangia. Yes.
Kuna t-shirt nzuri za marathon ambazo zina logo ya Mtoto Mboni Yangu, zimedesainiwa vizuri, ambapo ukinunua ile t-shirt huwezi kujutia. Lakini ununuzi wa ile yes,
Maanake unakuwa tayari ushachangia kwenye kile kiasi cha milioni 650 ambacho kinahitajika.
Yeah, ehe. Lakini pia huu mchango ambao umeutoa utakuwezesha wewe kuwa automatic umeshasajiliwa kwenye marathon, na utakuwa unatakiwa ubainishe kwamba wewe kwenye marathon
Okay. Utakimbia kilomita ngapi?
kama ni 21, kama ni 10 au ni 5, zote zipo.
Au 5.
Sasa
Kameramani wangu pale 5 zinamtosha. Yuko hoi, ndio.
mimi namwaminia yule anachukua za 21. Sasa pia utapata fursa hiyo, kwa sababu pia tukumbuke kwamba marathon ni sehemu ya kuimarisha afya zetu, lakini pia tunajua kwamba sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta ambazo zinagusa kila mtu. Maana yake tumeidesign hiyo ili kuwafikia watu wote kupitia hii kampeni kwa muda mmoja.
Watu wote. Ndio.
Lakini pia kupitia hii 30,000 ambayo umenunua t-shirt, moja kwa moja unaweza kama utaamua kushiriki kwenye race zile, utapata medali.
Ndio.
Uhakika unapata medali kupitia ile ile 30,000.
Okay.
Umepata t-shirt, lakini pia umeshiriki, umeweka kiwiliwili sawa, lakini pia unapata medali ya utambulisho kwamba wewe ni mshiriki.
Meda. Ulishiriki.
Lakini pia kwa upande mwingine kupitia hii 30,000 unaweza kupata fedha taslim, kwa sababu katika makundi hayo yote matatu ya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, washindi watano wa mwanzo tunawapa zawadi za fedha taslim.
Taslim.
Sasa hapo ni kwa upande wa uchangiaji kupitia sisi mtu mmoja mmoja. Pia katika kufanikisha hii marathon tumesema kwamba kuna wenzetu kama ambavyo tumeendelea kuwaona wafadhili wetu wengi, au sio, ambao kupitia taasisi mbalimbali na wao tumewawekea mazingira wezeshi, kama ambavyo wanahabari wamejitolea kudhamini na logo zao zipo kwenye mabango, na tumeziandalia taasisi nyingine utaratibu wa kuweza kufadhili haya mashindano na hatimaye mwisho wa siku logo zao kuonekana kwenye bango la wafadhili wa marathon, ambapo tumesema kwamba kwa taasisi tutakuwa tuna package za aina mbili, ambapo taasisi ikihitajia kufadhili, na tunaziomba kwamba taasisi zote zijitokeze kufadhili hii marathon, ambapo kutakuwa kuna kifurushi cha kupatiwa fulana kwa shilingi 1,500,000 kifurushi cha kwanza, na kutakuwa kuna kifurushi cha pili cha taasisi cha shilingi 2,500,000.
Ndio. Ndio.
Akihitajia vifurushi vya ziada maana yake inaweza vikapatikana, lakini faida kubwa ya kuwa amenunua au amedhamini, amefadhili kupitia hiki kifurushi, atajulikana kwamba na yeye ni miongoni mwa mashujaa wetu ambao hawataki kuona haya matukio yakiendelea, na kila mmoja atajua kwamba taasisi yake imejitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti haya matukio.
Ndio. Yakiwepo katika jamii yetu.
Lakini pia kitu kizuri kutokana na kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya, wanahabari wamejitokeza, taasisi ambazo direct baada ya kusikia haya matukio wanatafuta mawasiliano na kuweza kuomba kwamba basi sisi tupo tayari kwanza kufadhili hili tukio moja kwa moja bila ya kuchukua kifurushi kwanza. Maana yake moja kwa moja zipo taasisi ambazo zipo tayari kuchangia fedha taslim kwa ajili ya kuweza kupatikana hii milioni 650, na tunaziomba kwamba zile ambazo zilikuwa bado hazijapata taarifa zijitokeze na ziweze kutufadhili.
Kuwezesha.
Lakini pia kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba hata kundi la wasanii tunashukuru sana, na wao wamesema kwamba lazima tutoe mchango wetu. Kuna wasanii ambao wameshaandaa nyimbo ya kolabo kutoka Zanzibar, lakini pia mainland ambayo inakemea haya matukio, na kuna wengine wameshaanza kutuletea maombi kwamba tunaomba kwamba siku ya kilele cha marathon ama siku ya marathon tunaomba kwamba tuje kuwasilisha ujumbe wetu.
Ndio. Tumbuiza. Ndio.
Maana yake moja kwa moja nao pia ni mchango wa hali na mali unaoendelea kutolewa na taifa lote.
Yes, mkubwa.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hii kazi tuseme kwamba uongozi wetu wa juu umewaza jambo ambalo ni kubwa na muhimu, lakini namna ambavyo mmelipokea makundi yote ya jamii Tanzania nzima, maana yake imekuwa kwetu ni kazi rahisi na tunaiona kwamba itakwenda kuandaa msingi mzuri wa kuweza kutokomeza haya matukio.
Ndio. Mtoto Mboni Yangu umeielezea vizuri kabisa, lakini uligusia kitu kinaitwa Ndoto Ajira kwa uchache.
Tuna taasisi yetu ambayo inaongozwa na mkurugenzi Mr. Edward.
ambaye huyu kwa upande wa kamati ya uratibu wa marathon ya marathon pamoja na kampeni ya Mtoto Mboni Yangu, yeye ni makamu mwenyekiti.
Ndio. Yes.
Mwenyekiti ni Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Riziki, lakini makamu mwenyekiti ni mkurugenzi wa Ndoto Ajira.
Ndio. Pembe. Okay.
Hii taasisi ya Ndoto Ajira kwa kweli tuseme kwamba ni miongoni mwa taasisi za kupigiwa mfano hapa nchini, na ni taasisi ambayo inaendeshwa na vijana wenye uthubutu, kwa sababu chimbuko lake ni vijana ambao wamemaliza chuo kikuu, na ni miongoni mwa ubunifu mkubwa ambao wamewahi kufanya wa kuweza kuwa organize vijana wengine kwa ajili ya kupunguzia mzigo ile burden ya kuwa kwamba
Kwamba wizara ifanye hiyo kazi peke yake, yes.
lakini pia na hata eneo la ajira, kwa sababu kupitia hii program na matukio mengine ambayo wanayaandaa wamenini.
Ndio.
Sasa hii taasisi imesajiliwa Tanzania bara, lakini inatekeleza shughuli zake mainland pamoja na Zanzibar, na kule pia Zanzibar Kikwajuni pale wanayo ofisi yao.
Visiwani.
Na mwaka 2022 waliweza kuandaa tukio kubwa kule Zanzibar, kwa sababu dhima ya hii taasisi ni kuandaa matukio ambayo yenye sura za kitaifa kama haya ambayo tunaendelea kuyatekeleza.
Ndio.
Kwa hiyo hii taasisi ipo kwa ajili ya kuandaa haya matukio, lakini pia kuisaidia serikali katika nyanja nyingi, ikiwemo kama hii kudhibiti haya matukio, lakini pia kuwezesha upatikanaji wa ajira na vijana kujishughulisha kuliko kujiunga na makundi maovu.
Ndio. Na makundi yasiyo.
Yani maana yake mimi mwenyewe naweza kusema kwamba ni miongoni mwa taasisi ambazo zinasaidia serikali katika ku maintain huo uadilifu. Sasa katika kuibua hii dhana, kwa sababu kama serikali tulikuwa tuna mipango yetu kwa mwaka huu, na ili tuweze kuja na mpango mwingine, maana yake hii taasisi ya Ndoto Ajira ndio ambayo ilitoka na kuja ofisini kukutana na uongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakaiwasilisha dhana ya kuja na kampeni hii.
Okay.
Mheshimiwa Waziri akaona kwamba vijana wangu wazalendo wanatusaidia kama nchi, lazima tusimame nao na tuwaunge mkono.
Mkono.
Lakini pia hii njia hii ya kampeni itatufikisha katika malengo na kutupaisha pale ambapo tumejipanga kama wizara. Kwa hiyo moja kwa moja kupitia ushirikiano huo tukaamua kuandaa kamati na likaweza kuratibiwa hili tukio au hii kampeni. Sasa tunapozungumzia taasisi ya Ndoto Ajira tuna ipa big up sana, lakini pia tunawaomba kwamba na taasisi nyingine wakija na mawazo, kwa sababu hata huku mainland wana matukio mengi wameshirikiana na serikali kwa ajili ya kuweza kuyatekeleza.
Kubwa sana, ndio.
Tunakumbuka kampeni zao za mazingira na nini, maana yake takriban mambo ambayo wanakuja nayo ni mazuri. Nitumie fursa hii tu kuziomba taasisi nyingine zige mfano wa kama taasisi ya Ndoto Ajira, kwa sababu kwa kweli tukiwa na taasisi zote zenye moyo wa kizalendo kama hivi tutafikia mbali.
Ndio. Asante sana. Ni kampeni ya Mtoto Mboni Yangu ambayo tuna mwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii Zanzibar ambaye tumezungumza naye mengi sana, na kama ulivyohamasishwa hata wewe pia una uwezo wa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi nataka nikupe nafasi ya mwisho, natumia kamera hii hapa kuzungumza na Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, na mwingine inawezekana hayupo Tanzania kwa sababu sisi ni global. Mtu mwingine inawezekana haipo Tanzania lakini akawiwa kushiriki katika hili. Karibu sana, zungumza nao kupitia kamera hii hapa.
Asante, nashukuru mwenyekiti. Kwanza ningelipongeza Global TV kwa ufadhili wenu, lakini pia na mchango wenu mkubwa, na niwaombe kwamba muendelee kusimamia ajenda za aina kama hii.
Ndio.
Ni uombe umma wa Tanzania kwamba sote tujisikie fahari kuwa ni sehemu ya ufadhili wa kampeni hii.
Ndio.
Taasisi, mtu binafsi, tumewekewa mazingira rafiki ya kuweza kujisajili. Na kama ambavyo tunafahamu, hii kampeni inahusisha marathon ambayo tumeizungumzia, na hii marathon tumeweka vituo vyetu katika maeneo tofauti Tanzania Zanzibar, lakini pia Tanzania bara kwa ajili ya kuweza kujisajili. Kwa mfano, kwa upande wa hapa Dar es Salaam tuna kituo chetu Mlimani City, lakini pia tuna kituo chetu City Mall, lakini pia tuna Global Media pale ambapo tunaweza kuwakaribisha watu kwa ajili ya kununua t-shirt pamoja na kuweza kujisajili.
Ndio. Yes.
Na Dodoma pale uwanja wa Jamhuri, lakini pia uwanja wa Sabasaba. Maana yake moja kwa moja nako kutakuwa kuna vituo.
Ndio.
Na kwa upande wa Zanzibar vitakuwepo vituo vya aina kama hiyo. Sasa tutumieni hii fursa ya kuweza kufadhili, lakini pia tujitokezeni kwa wingi kuunga mkono jitihada za Mama Lakini pia na za baba kule Zanzibar, Kwa sababu tukiona hatua ambazo wamezichukua ndani ya miaka 4 katika kuhakikisha kwamba anakabiliana na hili tatizo ni kubwa kuliko vile ambavyo.
Pale Zanzibar.